Yes, uhali gani mtazamaji wa Ayoma TV? Karibu tena kwenye kurasa za kupendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Ikiwa ni siku nyingine adhimu ya tarehe 14 mwezi wa pili, mwezi Februari, usiku wa makopakopa. Leo ni Valentine Day, tukikutana na jezi nzuri kabisa yenye kuakisi upendo, kwa maana ya jezi ya wekundu wa Msimbazi ambao jana wametoka kuwakilisha vyema taifa kwenye michuano ya kimataifa wakimtandika ASEC Mimosas goli 3-1. Kwanza leo umeamkaje ndugu yangu?
Leo nimeamka na furaha, shangwe, burudani kabisa, nimeamka vizuri kabisa yani.
Na goli tatu za jana ulikuwa ukizisherehekea ukiwa wapi bwana?
Nilikuwa maeneo ya pande za Kimara, mitaa home, mitaa msikiti mdogo. Nilikuwa banda umiza, nimeangalia mpira vizuri, burudani kabisa. Na timu yangu imecheza mpira, nimeshukuru. Alhamdulillah nimepata pointi 3. Tunashukuru Mungu. Umeona? Hakuna shida, kikubwa tunaangalia mechi zijazo.
Na tupe ile experience uliokuwa nayo kabla ya mchezo, kwa namna ambavyo ulikuwa unakiona kikosi chako kabla ya kwenda kuzishuhudia dakika 90 zaidi ya Mimosa.
Umeona?
Ulikuwa unaona nini haswa Simba inaenda kukupatia siku ya jana?
Kiukweli mimi timu yangu nilikuwa naiamini na nilikuwa naamini kwamba ushindi tutapata. Japo nilikuwa nasema kwamba sio goli 1 2 3, lakini ushindi kwa najua tutapata kwa sababu timu yangu naiamini na ilikuwa iko vizuri. Japo pinzani tulikuwa hatuwajui jinsi walivyo, lakini tunamshukuru Mungu tumejua jinsi ya kuwadhibiti. Na kama mwenyewe mlivyoona mpira ulikuwa mzuri na kocha pia kuna mapungufu madogo madogo aliyaona akafanyia sabu na kweli akaingiza Jamani Boko na watu wengine. Basi tunamshukuru Mungu akaperform vizuri na kama unaona kilichotokea dakika 90 zimalika tunapata pointi 3 na goli 3 za nguvu.
Na pengine kwa nafasi ambayo mpo sasa hivi Simba Sports Club ikiwa na alama 3 na goli zenu 3 safi kabisa. Unaiona Simba ikienda kufanya vyema kwenye hatua ya makundi ikiwa ana michezo miwili mfululizo ya kimataifa akiwa ugenini?
Ugenini hilo kwamba kikubwa kama ninavyosema, kikubwa ni kuangalia timu, tujipange upya, tuangalie mapungufu madogo madogo, kocha afanyie kazi. Hata kama tunakwenda away, tuangalie hata tukipata kweli kule, hata tukipata pointi 1 inatutosha sisi kuangalia kusonga mbele. Lakini kubwa kama tukija kwa Mkapa, pointi 3 muhimu. Pate pointi 3 basi tunamshukuru, tuonge mbele kwa robo finali.
Na baada ya Jwaneng Galaxy kuweza kutoboa tundu kwa Mkapa, pengine unaiona Simba hivi sasa ikienda kurudisha ile himaya yake ama ufalme wake kwenye dimba la Mkapa, Lupaso mkipaita.
Niseme kitu kimoja, mpira nisema makosa, ukikosea mwenzako anakuadhibu. Sisi na Galaxy tulikosea wakatuadhibu, lakini tunamshukuru Mungu tumejipanga upya. Umeona kama ulivyoona tumeingia, tumerudi kwenye shirikisho, kwenye nani, tukaingia tukashinda mechi ya kwanza, tukaingia makundi na jana mwenyewe umeona kilichotokea. Kwa hiyo yani tunasema kwamba kutenda kosa sio kurudia kosa. Tunaangalia mechi zijazo, tuangalie tusonge mbele.
Na Masau Bwire hivi sasa anawatamani kweli kweli na ameweza kumwaga tambo zake, ikiwa mechi inayofuata mnaenda kukutana naye tarehe 16 mwezi huu wa pili. Pengine unaona mkiwa tayari kwenda kuwavaa Ruvu tena mkiwa na silaha zenu kamili na kupata matokeo?
Yaani hilo hakuna shaka kwa sababu unajua kabisa Masau Bwire kwamba si wa kwetu. Mechi iliyopita kwenye ligi tumempiga na yenyewe kwenye angalau na FA tunamsubiria tunampiga tena kama kawaida. Sipate sababu kombe la kwetu. Yaani tunataka tuchukue ushindi kwenye Ruvu, tufike mpaka finali, tuchukue kombe tena kama kawaida. Tuchukue kwa mara ya tatu mfululizo la kwetu kabisa lile kabatini. Umeona?
Kwa unataka kusema kwamba Masau Bwire hawasumbui?
Haiwezi kusumbua yote Masau Bwire. Sababu kama unavyojua, mkubwa mkubwa. Unapozana na Simba lazima unakuwa na jihadhari, unajua sasa timu gani ambayo inawakilisha nchi. Umeona? Simba ni timu kubwa ambayo inawakilisha nchi na Tanzania kwa ujumla yote. Ina maana kwamba Masau Bwire anajua kabisa kwamba kizana na Simba anacheza na timu gani. Umeona? Kwa hiyo
Lakini Ruvu Masau alikuwa akiinadi kwamba ndio Barcelona ya Bongo. Pengine hii haiwapi mashaka?
Barcelona bongo kwa wengine, sisi kwetu kama unavyojua ukija pale kwa Mkapa unakutana na Simba, unajua unakutana na timu ambayo aina gani. Simba ni timu kubwa na inacheza mpira kwa kujiamini. Umeona? Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kucheza na Masau Bwire na tunachokwambia hiyo mechi na Ruvu sisi tunasonga mbele kama kawaida.
Na maongea na wana Simba sasa, ikiwa leo ni siku ya wapenda nao, siku ya makopakopa, mwaga makopa. Makopa yako unamwagia nani siku ya leo?
Makopa yangu mimi kwa kweli bwana, namwagia mtu wangu ambaye yuko zake shule Songea, kwa jina anaitwa Mage Tobias. Mungu amjalie huko alipo afanye vizuri.
Bwana, mfunguka vizuri, mtu wako nini?
Yaani huyo ndo wangu ubani moyoni mwangu, yani wa moyo ubani, yani ndo lazizi wangu, yani mtarajiwa.
Fafanua. Yes.
Kwa Mungu.
Ongea naye hivi sasa kupitia Ayoma TV, anakutazama.
Mungu atapojalia kama ananiona basi namwambia tu afanye vizuri katika masomo yake na Mungu amjalie amalize salama, sasa akirudi kwamba yeye mtarajiwa katika maisha yangu kwa siku za mbele.
Kwa jina naitwa
Mage Tobias.
Bwana Margaret Tobias. Ujumbe huu kokote uliko, natumai umekufikia.
Na mheshimiwa hapa amemwaga makopa ya kutosha katika kuhakikisha kwamba anaanikiza siku safi kabisa ya wapendanao duniani kote. Ulikuwa nami Bombo Nixon, nyuma ya kamera ni Baraka Silvanos. Mpaka wakati mwingine, sana na Ayoma TV. Bye bye.